Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Wangapi wanakubali na yale ambayo nimesoma kwa kimombo? Sasa mimi nataka kuambia nyinyi neno moja peke yake. Maana yake jana Bwana Ruto alinishtaki, alisema maneno mengi machafu juu yangu, akasema oh, Raila ni mtu mwasi, yeye alijaribu kupindua serikali, watu wengi walikufa, baadaye amefanya maandamano miaka 50, Wakenya wengi wamehangaika na damu imemwagika. Mnataka nijibu yeye? Vijana, vijana tafadhali, tafadhali vijana, vijana tafadhali kimya. Nataka mkae kimya, manake niko na maneno mimi nataka kusema. Jamaa anishtaki mimi na mauaji. Nataka kumwambia yeye, maana yake labda alikuwa bado ananyonya mama yake. Hello? Hello? Nataka kumwambia yeye ya kwamba ukombozi wa nchi hii, ukombozi wa pili yote amekuja amepata katiba juzi, nilishtakiwa na kushiriki, nikashtakiwa na shtaka ya treason, nikakaa Kamiti miezi 6 nikipelekwa mahakamani, lakini mwishowe serikali ilishindwa, walikuwa hawana ushahidi yoyote dhidi mimi. Kwa hivyo hiyo kesi yangu yote ilitupiliwa mbali. I was discharged for lack of any evidence against me. And that's why I was discharged from the charge of treason in 1983. So Bwana Ruto, mimi sikukuwa na mahalifu yoyote. Serikali ilishindwa kunishtaki mimi, wakalazimishwa kuniwacha mimi huru. Mimi sasa nitakushtaki wewe kwa kuharibu jina yangu. Walikuwa na uhuru ya kunena, uhuru ya kuungana, uhuru ya kuwa na chama na vyama, uhuru ya kufanya kazi wanavyopenda. Zamani ilikuwa kusema mwe ndani, mwe mwe. Wakati hiyo kulikuwa na simba ambaye ilikuwa na meno na makucha. Ukisema mwe unakwaruzwa. Hiyo simba sisi tuling'oa meno yake, tukang'oa makucha yake, ikabaki simba kibogoyo. Hivyo sisi kutishwa Na Bwana Ruto, Bwana Gachagua au Bwana Gachagua. Halo? Hata Bwana Gachagua anasema ati Raila na baba yake wamekuwa kuwasumbua Wakenya. Yeye alikuwa wapi? Yeye alishtakiwa na wizi ya chakula ya msaada kwa watu wa Laikipia. Yeye hastahili simama mahali popote kusema yeye ni naibu wa rais wa taifa ya Kenya. Aibu kubwa, aibu kubwa. Hivyo Bwana Gachagua, mimi si rika yako. Hello? Hello? Anasema ati yeye atamaliza mambo yangu. Anasema atamaliza mambo yangu. Maliza mambo yangu akinipiga risasi au dunga mimi kisu, lakini Raila Odinga spirit will continue to live on. Hello? You can assassinate Raila Odinga physically, but you can never assassinate his ideas and the cause for which he stands. And I've said that I am prepared to pay the ultimate price if that will mean liberating the people of Kenya. Kwa hiyo hatuwezi kutishwa, hatuwezi kutishwa. Tarehe 20 tutaonana wao ana kwa ana. Tena tumesema yoyote ambayo itaguzwa. Jana nimeona ile moja yao inaitwa sijui Dennis Itumbi au Ichetha. Dennis si Itumbi anaandika ati tumekuwa na mkutano ya kupanga kwenda kuvamia biashara ya Wakikuyu. Hiyo ni upuzi mtupu. Nataka wafanyabiashara wa Kikuyu wasiwe na wasiwasi yoyote, wasihangaishwe na hiyo porojo. Sisi tutalinda biashara ya kila mtu. Wakikuyu ni wa Kenya. Tena Wakikuyu walinipigia mimi kura mingi zaidi. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuharibu biashara ya mtu yoyote. Sisi tunataka kuboresha uchumi, tunataka kueneza ajira kwa Wakenya. Hatuwezi kwenda kuharibu biashara ya mtu mdogo. Hawa ni sio wao ndio walikuwa wanasema ati watatetea hustler. Sasa hiyo lugha ya hustler imeenda wapi? Imeenda wapi hiyo lugha ya hustler? Eh? Ilikuwa yote ni porojo tupu. Sisi hatuna haja na mfanyabiashara ya rejareja au mfanyabiashara kubwa kubwa. Hao wote wanaajiri watu wetu. Kwa hiyo sisi tunasema sisi tuko na shida na serikali ya Bwana Ruto, na tutaonana nao ana kwa ana. Maana yake kwanza wao hawakushinda uchaguzi. Anasema ati IEBC ilisema. Hello? Hello? Anasema ati IEBC ilisema. Ati IEBC ilisema ati Ruto alishinda. IEBC ilikuwa na wanachama 7. Ngapi? 3 walisema Ruto alishinda, lakini 4 walisema Raila alishinda. Sasa atuambia uamuzi wa IEBC gani? 3 na 4, ipi ni mingi zaidi? Ipi ni mingi zaidi? Wanne walisema Raila ndiye afanya nini? Watatu walisema ni nani alishinda. Sasa nani isitoshe, tuko na washahidi ya kutosha ya kuthibitisha kwamba Bwana Ruto hakushinda. Tumwambia kama wewe unasema la, fungua sava. Fungua sava.
Fungua saba. Fungua saba. Wangapi wanakubali afungue saba? Nione mkono hapa. Hii maneno haitaisha, waseme nini hata waseme nini, mpaka mwisho watafungua saba, mpaka mwisho watafungua saba. Itaonyesha kwamba Bwana Ruto alipata kura milioni 5,900,000. Sisi tulipata 8,100,000. Kwa hivyo washindi ni nani? Washindi ni nani? Kwa hivyo sisi tumetaka nyinyi mkae gangari. Sisi tumesema tutaboresha uchumi. Tulisema tukishika hatamu ya utawala watoto watasoma bure. Sisi tulisema namna hiyo. Alafu tukasema wale maskini, wale mama wajane ambao wana watoto tutawasaidia, sio? Maskini tulisema nguruwe sita, sio nguruwe sita, sio? Tulikuwa tunajua hiyo pesa itatoka wapi. Hawa walisema gharama ya maisha itarudi chini, bei ya unga itarudi shilingi 70, iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Yale yote ambayo waliahidi wa Kenya yote imeenda na upepo. Hiyo yao, ahadi yao ni kama ni kunyamba kwa punda. Halo? Halo? Kwa hivyo sisi kama wanaazimio tumeungana pamoja. Azimio iko pamoja na inaweka Wakenya wote pamoja. Tunataka ukombozi wa kweli, na yale ambayo sisi tunaahidi tutatimiza. Hakuna chochote tunasema ambayo hatuwezi kutimiza, sawa? Kwa hivyo sasa, wacha mimi nichukue nafasi hii nialike ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka.
Mama eh,
Ni muwango, ni muwango.